Kwako wewe, ukombozi wetu sisi, hatuwezi kulipa sisi thamani ya upendo wako uliotoa kwetu, ukaamua kufa. Unastahili Bwana sifa, heshima Bwana, kuzaliwa kwako wewe, ukombozi wetu sisi, hatuwezi kulipa sisi thamani ya upendo wako uliotoa kwetu, ukaamua kufa. Unastahili Bwana sifa, heshima Bwana, kuzaliwa kwako wewe, ukombozi wetu sisi, hatuwezi kulipa sisi thamani ya upendo wako uliotoa kwetu, ukaamua kufa.
Siku ile wanafunzi wake Yesu wakisafiri kwenda ng'ambo ya Gerasi, katikati ya bahari ni giza nene, pepo zilivuma, chombo kikajaa maji, wanafunzi walilia, Bwana twangamia. Wanafunzi walilia, Bwana twangamia. Alinyosha mkono wake na kukemea baharini, pepo zote zikatulia. Wanafunzi walilia, Bwana twangamia. Wanafunzi walilia, Bwana twangamia. Alinyosha mkono wake na kukemea baharini, pepo zote zikatulia.
Mnasemaje kwa kwaya ya Kabuoro? Makambi Capri Point 2023. Makambi Capri Point 2023. Makambi Capri Point 2023. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji unaoendelea kutufuatilia kupitia viwanja hivi vya kanisa la Waadventista Sabato Capri Point, hivyo ndivyo tunavyoendelea na vipindi vyetu vya uimbaji, na kwaya iliyotoka hivi sasa ni kwaya ya Waadventista Sabato Kabuoro. Wametubariki kwa wimbo mzuri sana unaosema siku hili, na nyuma yangu ipo kwaya ya Waadventista wa Sabato Bubombi. Hii ni kwaya ngeni katika makambi haya, na wanakuja na nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wao wa kwanza unasema moyoni mwangu, moyoni mwangu. Huo utakuwa wimbo wao wa kwanza, lakini mara baada ya moyoni mwangu watatubariki na wimbo unaosema nikuimbie nikuabudu. Mara baada ya kwaya ya Waadventista Sabato Bubombi watafuata kwaya ya Ghana. Ghana watakuja na wimbo unaosema toka mlima. Barikiweni kwa pamoja, na unachopaswa kufanya kwa sasa hivi, like, subscribe, share ili wengi waendelee kubarikiwa na vipindi vya uimbaji. Barikiwa kwa pamoja.
Moyoni mwangu na kuhitaji ufanye makao Bwana, nakiri pasipo wewe juhudi zangu hazitafaulu kitu. Moyoni ninakukiri, lakini mwilini mnyonge, nipe uwezo uwapo ndani yangu, sio mimi tena, bali wewe uhai ndani yangu. Moyoni mwangu na kuhitaji ufanye makao Bwana, nakiri pasipo wewe juhudi zangu hazitafaulu kitu. Moyoni ninakukiri, lakini mwilini mnyonge, nipe uwezo uwapo ndani yangu, sio mimi tena, bali wewe uhai ndani yangu. Ninatamani yalo mema niyatende nikupendeze, katika mwili ninapata nguvu nyingine ya upinzani, bali napata nguvu toka kwako kuvishinda vita hivi. Usizichunguze hatua zangu, nihurumie Bwana. Kwa neema nihesabiwe haki, kwani ulinifia. Nipe uwezo nami kushinda kama ulivyoshinda. Ninatamani yalo mema niyatende nikupendeze, katika mwili ninapata nguvu nyingine ya upinzani, bali napata nguvu toka kwako kuvishinda vita hivi. Usizichunguze hatua zangu, nihurumie Bwana. Kwa neema nihesabiwe haki, kwani ulinifia. Nipe uwezo nami kushinda kama ulivyoshinda. Lipo pambano katika nafsi, kati ya mwili na roho. Vishawishi ni vingi, majaribu mengi, mara nyingi twaanguka, lakini upo uwezo toka kwako, wala hujatuacha Mwokozi. Katika vita hivi twakutegemea, uwe nasi hatua kwa hatua.
Kati ya mwili na roho, vishawishi ni vingi, majaribu mengi, mara nyingi twaanguka, lakini upo uwezo toka kwako, wala hujatuacha Mwokozi. Katika vita hivi twakutegemea, uwe nasi hatua kwa hatua. Ninatamani yalo mema niyatende nikupendeze. Katika mwili ninapata nguvu nyingine ya upinzani, bali napata nguvu toka kwako kuvishinda vita hivi. Usizichunguze hatua zangu, nihurumie Bwana. Kwa neema nihesabiwe haki, kwani ulinifia. Nipe uwezo dhambi kushinda kama ulivyoshinda. Ninatamani yalo mema niyatende nikupendeze. Katika mwili napata nguvu nyingine ya upinzani, bali napata nguvu toka kwako kuvishinda vita hivi. Usizichunguze hatua zangu, nihurumie Bwana. Kwa neema nihesabiwe haki, kwani ulinifia. Nipe uwezo dhambi kushinda kama ulivyoshinda. Ninatamani yalo mema niyatende nikupendeze. Katika mwili ninapata nguvu nyingine ya upinzani, bali napata nguvu toka kwako kuvishinda vita hivi. Usizichunguze hatua zangu, nihurumie Bwana. Kwa neema nihesabiwe haki, kwani ulinifia. Nipe uwezo dhambi kushinda kama ulivyoshinda. Nikuimbieni kuabudu Muumba wa vyote, nitaje makuu ya ajabu. Haijaumbwa mbingu, nchi, we upo, vyote tunavyoviona ulinena vikawa. Tukulipe nini ila sifa na utukufu mwingi? Nikuimbieni kuabudu Muumba wa vyote, nitaje makuu ya ajabu. Haijaumbwa mbingu, nchi, we upo, vyote tunavyoviona ulinena vikawa. Tukulipe nini ila sifa na utukufu mwingi? Wanadamu wote chini ukiri uwepo wako, wema kwa waovu wote wanakuabudu. Bahari, nchi kavu, ukiri Bwana.
Tulipe nini kwa wema wako?
Tutahubiri ajabu zako watu wasikie. Wanadamu wote chini ukiri uwepo wako, wema kwa waovu wote wanakuabudu. Bahari, nchi kavu, ukiri Bwana.
Tulipe
Enzi yako Bwana, dunia yakiri ukuu wako. Makerubi na maserafi huimba, na sisi wanadamu tupaze sauti zetu. Wastahili Bwana, kila nafsi na ikusujudie. Wanadamu wote chini, ukiri uwepo wako, wema kwa waovu wote wana kuabudu. Bahari, nchi kavu, ukiri ubwana.
Tulipe nini kwa wema wako?
Tutahubiri ajabu zako, watu wasikie. Wanadamu wote chini, ukiri uwepo wako, wema kwa waovu wote wana kuabudu. Bahari, nchi kavu, ukiri ubwana.
Tulipe nini kwa wema wako?
Atarudi tena, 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 sote tutamuona tena, tena, kwenye utukufu, tena, tena, mfalme wa wafalme anakuja, sote tutamwona tena, tena, sote tutamuona tena, tena, kwenye utukufu, tena, tena, mfalme wa wafalme anakuja, sote tutamwona. Atarudi sio kwa udhaifu, atarudi sio kwa mateso. Bwana Yesu katika utukufu atarudi, Bwana wa mabwana, tena, tena, sote tutamuona tena, tena, kwenye utukufu, tena, tena, mfalme wa wafalme anakuja, sote tutamwona tena, tena, sote tutamuona tena, tena, kwenye utukufu, tena, tena, mfalme wa wafalme anakuja, sote tutamwona. Watu wote na tujitayarishe, tazameni mfalme yuaja, furahini, hakuna sikitiko, furahini, na sote tuimbe tena, tena, sote tutamuona tena, tena, kwenye utukufu, tena, tena, mfalme wa wafalme anakuja, sote tutamwona tena, tena, sote tutamuona tena, tena, kwenye utukufu, tena, tena, mfalme wa wafalme anakuja, sote tutamwona.
Ukinisihi niliye mdhambi, nirejee kwake. Neno lako ni taa ya miguu yangu, nalo ni mwanga wa njia yangu. Mimi nikitafuta huko gizani, nikauona utukufu wa Mungu. Nikinisihi niliye mdhambi, nirejee kwake. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, walione. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, wamuone. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, walione. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, wamuone. Neno lako upanga ukatao kote, tena ni nyundo ibomoayo. Nijapogeuka niache njia, unionya na kunirejesha kwake. Hakuna kitabu kama Biblia barua yangu. Neno lako upanga ukatao kote, tena ni nyundo ibomoayo. Nijapogeuka niache njia, unionya na kunirejesha kwake. Hakuna kitabu kama Biblia barua yangu. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, walione. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, wamuone. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, walione. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, wamuone. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, walione. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, wamuone. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, walione. Nitaliinua juu, inua juu, inua juu, wamuone.
Tunasemaje kwa kwaya ya Ghana? Tunasemaje kwa kwaya ya Ghana? Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni kipindi cha Karama na Uimbaji. Kwaya iliyotoka hapa jukwani ni kwaya ya Ghana na wametoka na wimbo unaosema Neno. Na sisi tumefikia tamati katika kipindi cha Karama na Uimbaji. Kwaya ambayo itakayotuhitimishia katika kipindi hiki ni kwaya ya Capri Point ambao ndio sasa wanapanda jukwani tayari kwa kutubariki. Mara baada ya kwaya hii tutamkaribisha mchungaji wa mtaa kwa ajili ya utambulisho mchache na kisha utarejea katika kipindi bora na pendwa, kipindi cha Matendo ya Kanisa. Kaa mkao wa kubarikiwa.
Fimbo pekee mkononi. Una nini mkononi? Musa kaulizwa na Bwana Mungu swali. Musa na akajibu, Bwana wangu na fimbo, fimbo pekee mkononi. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Tutashinda vita zetu, Yesu jemedari akiwa ndani yetu, hatutayumbayumba wala kusitasita, tukijenga kwake mwamba. Tutashinda vita zetu, Yesu jemedari akiwa ndani yetu, hatutayumbayumba wala kusitasita, tukijenga kwake mwamba. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Bwana Mungu kageuza fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikageuka nyoka. Bwana Mungu kawezesha fimbo ya Musa, fimbo ya Musa ikagawa bahari. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia. Mueleze na Bwana atageuza sasa, pasipo na njia atafanya njia.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Makambi Capri Point 2023. Makambi Capri Point 2023. Makambi Capri Point 2023.
Ya Mungu awabariki sana. Nimesimama hapa kwa ajili ya utambulisho mfupi, na kabla ya utambulisho huu ni wape pole kanisa la Kabuhoro ambalo kiuhalisia ndio kanisa lenye washiriki wengi kwa kupatwa na msiba ambao nimeusikia jana, na baadhi ya waimbaji naona wamepungua, lakini Mungu awe nanyi. Ya, nimeambiwa kaka yake na mwalimu wenu Joyce amepatwa msiba na baadhi yenu wameenda leo kuzika. Na si mwingine anaitwa Pastor Marco Barnaba, ameambatana na mke wake, na kwa kipindi hiki nimeona vyema tumkaribishe atusalimie kutoka South Nyanza Conference. Lakini pia kwa furaha ninamkaribisha Pasa. Pasa, karibu sana, hapa ndio Capri Point. Tuko hapa na tunazidi kubarikiwa na wageni. Tumepata wageni wa aina mbalimbali. Siku ya leo pia Mungu amependa tuwe na wewe. Ya, asante kwa kutukumbuka, karibu sana. Ya, nikuombe sasa uje usalimie wana na binti za Mungu hawa. Ikiwezekana basi na wao wasikie sauti yako na wakabarikiwe. Karibu sana Pasta. Ya, Pasta yeye ndiye ambaye wale ambao walikuja kule kwenye kipindi tumeenda na mke wangu ku msibani baada ya mama mkwe kufariki, yeye ndiye alisimamia ile program. Kwa wale ambao nilikuwa sijawapa taarifa. Kwa hiyo ni pasta ambaye tumekuwa naye bega kwa bega, na yeye ndiye aliyetuletea mgeni wetu. Haleluya. Ya, mkimwona mgeni hapa jua ni juhudi za pasta. Pasta ndio alituletea wageni hao ambao mnawaona tuko nao kwenye kambi. Karibu sana pasta.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Capri Point, hongereni kwa makambi ya pekee. Mungu awabariki sana. Nimepita makambi mengi mengi kidogo. Jana nilikuwa kule kambi la Mahina, kimsingi ndio kambi langu la nyumbani. Kambi la Mahina linaendelea, tuna wageni pale. Leo nikaona ngoja nikimbie kambi langu, lakini niende kambi jirani la mtaa Capri Point. Bwana awabariki sana. Nichukue nafasi hii kuwaletea salamu za ofisini. Wanawasalimuni na tunawaombea makambi yote. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Lakini pia ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa ajili ya wageni wa kambi hili. Mchungaji Philip Ndikumami yuko hapa, nina imani mnaendelea kubarikiwa. Haleluya. Lakini pia mchungaji na mama Martha Zakaria naye yuko hapa, nina imani pia mnabarikiwa. Lakini pia kwa namna pekee sana tunamshukuru Mungu kwa ukubali wake kumleta mchungaji David Makoye pamoja na mama wako hapa. Hao watu sio rahisi sana kuwapata, lakini basi kwa namna pekee sana Capri Point Bwana amewapendelea. Na kwa namna pekee sana nichukue nafasi hii kwa niaba ya mwenyekiti wa jimbo la South Nyanza Conference nimkaribishe rasmi mchungaji David Makoye pamoja na mama. Karibuni sana South Nyanza Conference. Mama Makoye, simama kidogo wapungie wapendwa. Haleluya.
Ya, karibuni sana. Tunaendelea kuwaombea na tuna imani ya kwamba tutamaliza kambi hili salama na jina la Bwana likatukuzwe. Wale washiriki kutoka Kabuhoro, poleni kwa huo msiba ambao nimeusikia hapa. Bwana aendelee kuwatia nguvu wafiwa. Basi sina mengi zaidi, ninaomba tu niachie hapo, tunawaombea. Pastor, asante sana kwa ukaribisho. Barikiwa.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mtakatifu mbinguni, asante Baba kwa saa hii ya pekee kutupa nafasi kuja mbele zako kukuabudu. Tunashukuru kwa nyimbo za sifa ambazo zimetolewa mbele yako. Naomba bariki waimbaji wote, bariki washiriki wote, bariki kila mmoja wetu. Na sasa tunapokuwa katika ibada hii, kwa ajili ya neno lako, Mungu wetu nene pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akatuongoze. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Tusikilize somo la maandiko matakatifu na unatwaliwa katika kitabu cha Marko 8 na fungu la 34. Neno la Bwana linasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tusimame wote kwa ajili ya kuimba wimbo wa mkutano, wimbo namba 133, vitabu vidogo.